Kama haujui, mtumishi wa Mungu, kama haujui kwa nini unatakiwa uwe na viwango vya uchumi, ni ngumu kupursue that way ya kutaka hivyo viwango. Kwa hiyo lazima ujue kwa nini Mungu anataka hivyo vitu vya uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo moja, tukishaokoka tu, ukishampokea Yesu kuwa Kristo na Bwana Mwokozi wako, kuna namna unatengwa kwa kazi maalum katika ufalme. Kuna namna unakuwa sio mtu wa kawaida. Wiki iliyopita tulizungumza sana kwa habari ya viwango rohoni, tukasema sisi ni roho na tumeumbwa kuoperate kwa ufasaha zaidi tukiwa katika nini? Katika roho. Yaani we operate efficient, effectively na kwa matokeo katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa ukishaokoka mtu wa Mungu, namna yako ya viwango vya uchumi haitafanana na mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Warumi sura ya 12 utakubaliana na mimi. Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeuzwe kufanya upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mtu wa Mungu, Mungu anayo mapenzi mema, mapenzi yaliyo mema ya ukamilifu na ya kumpendeza, ambayo yeye katika mapenzi hayo anataka atufanikishe katika eneo la uchumi na fedha. Lakini katika mafanikio hayo hatuwezi kufanikiwa kwa namna ya dunia. Ukishaokoka tu, Mungu anasema usifuatishe namna ya dunia. Maana yake dunia wanayo namna yao, ulimwengu kule wanayo namna yao ya kufanikiwa katika ulimwengu wa uchumi, lakini sisi tunayo namna yetu. Sasa mpaka tujue namna yetu ya kufanikiwa katika eneo la uchumi na fedha ni ipi kimungu. Godly way ya sisi kufanikiwa katika eneo la uchumi na fedha ni ipi? Kwa sababu amesema tusifuatishe namna ya dunia hii. Kama amesema tusifuatishe namna ya dunia hii, basi dunia wana namna yao, na kutokufuatisha namna ya dunia hii maana yake na sisi tuna namna yetu. Bwana asifiwe sana. Usipoijua namna yako ya kufanikiwa kiuchumi na kifedha, viwango vya uchumi 2024 itakuwa ni hadithi nzito kweli